Unamwamini kama Yesu
Mungu wewe ndio unaenda kumsoma.
ambaye ulimbatiza?
Hata mimi nikisema namuamini kama Yesu, huu utabilivu kwa sababu so uliona watu wengine walienda wamsulubishe. Unajua sisi manabii wa Mungu mnakufanyanga maovu yote. Ndio baadaye unajua. Sasa yeye mwenyewe ndiye anajijua na Mungu wake.
Niko na swali.
Mimi siwezi niingie kwa mambo yake.
Niko na swali. Huyo anaitwa Yesu wa Tongareni alisema,
Kama nitakuwa kama naongea vitina.
Alisema yeye alibatizwa na Yohana.
Yes.
Ndio wakati labda wakati alikuwa Israeli. Si unajua?
Kwani haukukuwa unamuona?
Wewe umesema wewe ndio ulitokea kule ukakuja Kenya.
Ndio wakati alibatizwa alikuwa huko.
Mlikuwa na yeye.
Kama ni yeye hapa mimi sijakutana naye.
Nani alimbatiza?
Niongeze light tu.
Ni Yohana wewe ama kuna Yohana mwingine?
Ni mimi.
Wewe ndio ulibatiza Yesu wa Tongareni.
Unaniulizaje? Nakwambia hata mimi sijawahi kumuona na sura yangu.
Hujai muona?
Hapana.
Alafu anasema Yohana wewe ndio ulimbatiza.
Kama Israeli tulikuwa naye ni sawa, lakini kama Tongareni hiyo kama kunitafuta vitina baba.
Sasa wewe ulibatiza Yesu wa Israeli na sio Yesu wa Tongareni.
Okay.
Kama wa Tongareni mimi sijui.
Anasema wewe Yohana ndio
Wewe ndio ulimbatiza.
Hiyo itakuwa uongo mtupu.
Sasa yeye anadanganya kwa kusema kwamba wewe Yohana ulibatiza Yesu wa Tongareni.
Lakini tena sijapatako keseti naonyesha ya kwamba ama uchumbe naonyesha ya kwamba ati mimi nilimpatisha. Hiyo labda watu wanamwekea.
Lakini tulikuwa na yeye, yeye mwenyewe akakiri kwamba alibatizwa na Yohana Mbatizaji.
Walimuuliza raundi hii ama wakati ulikuwa Israeli.
Yeye tulimuuliza.
Wangemuuliza raundi hii ama wakati ulikuwa Israeli.
Sasa wewe ulimbatiza mkiwa naye Israeli.
Israeli.
Ndio ulimbatiza.
Lakini wakati alikuja Tongareni sio wewe ulimbatiza.
Ne.
Sasa amesema ya kwamba
Wacha nikupe story mzuri uelewe.
nipe story sasa.
Mambo ya manabii yanakuanga siri ya Mungu.
Yeah.
Hata hapa mimi wataniuliza vile ulikuja hapa, mbona unapepa amri za Mungu, nani alikuapisha wapepe? Hapa mimi niliapishwa na Mungu mwenyewe ndiye akanipea kazi yake. Nasikia sikuapishwa na mtu. Ni raundi hii wakati mimi nilikuwa nataka nawacha kazi, nilikuwa karibu nawacha kazi. Najua manabii na Mungu wenyewe wanajuana. Na huyo akacha akasaliwa.
Huko Tongareni sasa.
Wakati ulikuwa Israeli, wacha mambo ya Tongareni. Mambo ya Tongareni nakwambia ngoja kidogo. Wakati nilikuwa Israeli nilikuwa nataka kutoka. Ndi watoto wa Yuda wakaniuliza, Yohana, wewe ndio unakuanga na mguu mzuri. Kama unakukanyaka sisi hatuwezi, tunapona. Na wewe unataka kwenda. Na tunaona ni wewe unasema unataka kwenda. Nani atakuwa na mguu kama wewe? Yaambia mwenye anakuja nyuma yangu naye ana mguu yake, hata mimi nikikanyaka mguu yangu hawezi ishia ndani. Ndio anakuja kumsaidia kijana. Nakuuliza. Hii mkunda kanyakanga watu wanapona mapana?
Wanapona hata vile niko hivi nasikia nataka nikanyage mimi ni mgonjwa.
Wewe ni mgonjwa? Asili wewe tutampeleka kwa hiyo room ya wagonjwa. Sasa
Mimi nasema wacha naenda kujibu hiyo swali. Sasa wakati ule niliambia mwenye anakuja nyuma yangu, yeye naye atakuwa na nguvu kushinda mimi, mguu yake.
Ambaye ni Yesu.
Sasa vile alikuja, mimi nilikuwa nakuja kumupa amri kwa sababu wewe huwezi kuingia kwa story ya manabii uelewe. Mimi naweza ongea maneno kwa fumbo na wewe unachukua kama direct. Ilikuwa njia moja kuja sasa mimi kufanya handing over yaendelee na kazi. Ndiye alikuja kwa mikono yangu aonekane kwa macho yangu, nimwapishe, nimwachie kazi.
Okay.
Ni vile unasema Yesu wa Tongareni, yeye akukuja kwa macho yangu, Mungu akaniambia uachie hiyo kazi, hii masipaa aendeshe na hiyo maandiko. La.
Sasa niko na swali.
Sasa kusema wasifananishe mambo ilikuwa huko, saa hii useme mimi nimeshamwapisha my friend, waachana na hiyo. Huyo kama amekuja labda ameapishwa na Mungu mwenyewe alimtuma.
Sasa
Sio ati mimi nilimtuma yeye hapa.
Si ati ulimtuma, inasemekana wewe ulimbatiza, si hukumtuma.
Hiyo na, kama nakuambia sichakutana naye round hii, nakuambia mwisho.
Sasa Yohana, niko na swali. Umesema nyinyi watumishi wa Mungu mlitumwa hii dunia wangapi?
Hii dunia Unaonanga majina ambayo imeandikwa ndani. Hao watu wanakuanga watumishi wa Mungu ambayo walikujanga hapa, wanazaliwa kwa mfano wa mtu.
Sasa
Ukisikia mtu kama Zakaria, ukisikia mtu kama Ayubu, ukisikia mtu kama Ezekieli, hao watu ambao unaonanga wanaandikwa hapo. Hao watu wanakuanga Mungu anawatumia chini hapa. Sasa maneno yote amezungumzanga hapa chini, kazi anafanya, na Mungu anaandika hiyo story. Sasa akienda, hiyo Mungu anasanya hii story zote na anaunda Biblia sasa.
Yes.
Na sasa hiyo ana summarize hiyo mambo yote na anaandika hiyo maneno, anarudisha chini, na akirudisha chini na anakuwa na nabii ambaye anarudisha hiyo maneno, apee hiyo barua watu. Sasa muanze kujifunza kulingana na hao manabii kazi walikuwa wanafanya.
Sasa nyinyi ambao mlitumwa hii, manabii ambao walitumwa hii dunia, wanajuana kiroho. Ukweli ama uongo?
Hata hiyo swali nikujibu hapo nje. Nikwambia, huyu anafanya kazi gani? Wewe ni mtu wa nini? Wa kamera. Na huyu ni mtu wa maswali. Si kila mtu ana kazi yake? Sasa mimi sitaingia kwa kazi yako. Wewe na kazi yako, mimi na kazi yangu. Lakini kusema ati sisi tunajuana kwa vilemba kwa vilemba, na nafaa kama tunafanya kazi pamoja. Na kama wewe tufanye kazi pamoja, tutashikana wapi?
Kwa hivyo wewe humfahamu kabisa Yesu wa Tongaren?
Nakwambia, hiyo ni maswali mnaniuliza, iko kinyume kuniuliza.